Akisimama ni yeye tu, ni yeye tu, ujue anaficha kitu na ujue vile unaweza kuwapa wengine pia nafasi bila kumfanya ajione hafai. Na kuna yule ambaye ananyamaza, uone vile pia huyo ata feel comfortable kuwa member wa kanisa. Nauliza, washiriki wote wa assembly yao wakikukataa, utakufa? Nauliza nyinyi, maisha itaendelea? Inafaa uwe mchungaji ambao unajua hata wakikukataa wote maisha itafanya nini? Na marafiki wako wote wakikukataa saa hii, utakuwa mgonjwa? Inafaa uwe kwa level ya uongozi whereby even if all your friends all wakisema hukutaki, bado hakuna kitu ataweza kwa imani yako. Kwa hiyo unajua aliye juu ndio Mungu, ndio your greatest friend. Wazazi wako walikukataa kwa sababu wewe ni Mwisraeli, utakufa? Utakufa. Watu wote ikataa kupenda, utakufa? So don't be attached to people. Usiende kwa assembly mpaka unakuwa part of them. Ukiambiwa unaenda transfer, unaona kama mission imekuwa pepo kwako, kwa sababu umetengeneza mizizi pale ambayo hata haina uhusiano na kanisa na hutaki kutolewa, utakuwa wewe ndio unapotea. Kwa wakati utaambiwa toka hapo, utaanguka. Hukutumwa kwa assembly uanguke, hata wakikukataa. Ndio unaona Mungu saa zingine akitaka kuweka kwa level nyingine, unaenda transfer, kwa sababu kuna kitu anataka kufanya kwako na anakutoa nyumbani kwa style. Sasa mimi nilikupeleka transfer, mimi nina wivu gani na cheo cha upasta? Nasema bishop amenionea wivu. Mimi naonea wewe wivu. Bwana asifiwe. Naweza kuendelea, but still hata kama watu wote walikukataa, remain who you are and respect them. Watu wakisema usiniongeleshe, wachana. Respect that. Nimekuambia usiniangalie, usiniangalie. Respect me, usiniangalie. Respect the decision of your friends. Wakisema hakutaki, mtu akisema hakutaki kwa nyumba yake, usijilazimishe kwenda kwa nyumba yake, kwa sababu na kama watu hawakutaki kwa assembly ile, pima kuja report mission, tuone vile tunaweza kusaidia. Sababu kama kuna mahali wanaweza kukataa wakutaki, tutaona vile tutakusaidia. Bwana asifiwe. Tutaomba na wewe, kama imeshindikana, tutaona vile tutakusaidia. Amen. Amen. Kwa hivyo kuna njia nyingi ya kusolve maneno bila hata kusema kitu. Unajua vile you carry yourself, the way you carry yourself. Unabebana Biblia yako na kutembea. Mjambo amani. Mjambo safi. Kazi ya mjambo. How are you? Unajua kuna style ya kutembea na kupeana heshima kwa cheo chako. Kuna jinsi pia sasa nikiwa hapa na nianze kutoa hii kanzu mbele yenu au niende hapa nje nianze kutoa. Kuna behavior kama pastor lazima you carry on dignity, jipe heshima. Hii kanzu yako si ya mchezo, si kanzu ya kawaida, ni kanzu ya kazi. Ukiwa nayo, kuna topics zingine haifai uzungumze. Ukiwa nayo, kuna mahali pengine haifai uende nayo. Bwana asifiwe.